Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Boris Johnson leo ameongoza kikao cha kwanza cha baraza lake la mawaziri wakati akijaribu kuliunganisha taifa kuelekea jaribio jingine la nchi hiyo kujitoa kutoka Umoja wa Ulaya ifikapo Oktoba 31. Johnson alichukua wadhifa wa waziri mkuu mapema siku ya Jumatano na kuwaondoa zaidi ya nusu ya mawaziri waliokuwa kwenye serikali ya mtangulizi wake Theresa May. Mabadiliko katika baraza lake la mawaziri ni makubwa katika historia na wakosoaji wake wamemtuhumu kiongozi huyo mpya kuwa analipa kisasi dhidi ya wale waliokuwa na shakashaka juu ya sera zake siku zilizopita. Baada ya kikao chake na mawaziri, Johnson alitoa hotuba iliyojaa matarajio mbele ya bunge mjini London, ambapo ameshadidia nia yake iliyokuwa kitovu cha kampeni yake ya uongozi wa chama cha Conservative ya kuiondoa nchi yake kutoka Umoja wa Ulaya Oktoba 31 mwaka huu.
But it is useful to imagine the trajectory on which we could now be embarked. By 2015, it is more than possible that the United Kingdom will be the greatest and most prosperous economy in Europe at the same. And our mission is to deliver Brexit on the 31st of October for the purpose of uniting and re-energizing our great United Kingdom and making this country the greatest place on earth by coming out of the European Union and doing so on October the 31st.
Boris amewataka mawaziri wake wote kuanza kazi ya kutimiza ahadi za serikali mpya mara moja.